KERLYN, ni muda mrefu sana tujaonana.
Yeah. Naweza nikasema happy new year.
Hapana bwana.
Nafurahi kuwaona.
Asante bwana, tumekumiss pia.
Yeah.
Hongereni siku hii ya leo umepata ushindi. Unaizungumziaje mechi tukisema usummarize kidogo?
Sema unatakiwa useme hongera kwa kuwa ndo timu ya kwanza kushinda goli 4 msimu wa 25-26.
26 Young Africans.
Nani kashinda goli 4? Exactly. Yeah.
Hongereni.
Tunafurahi though kuna namna ambavyo KMC waliingia uwanjani kukaba katika njia na walifanikiwa baada ya kurudisha lile goli lao la kwanza, lakini wakasahau kwamba Young Africa ina wachezaji wenye uwezo wa kuamua matokeo. Ndio kitu ambacho kimefanyika. Kwa hiyo mimi ni bravo kwa benchi la ufundi, bravo kwa wachezaji. Yeah.
Prince Dube, unadhani tunaweza tukamsaidiaje? Benchi la ufundi linaweza likamsaidiaje? Mashabiki nyinyi mnaweza mkamsaidiaje? Kosa kosa ni nyingi sana, na hata leo kwenye comment ukipita kwenye page ya Young Africans wengi hawamsemi vizuri kabisa.
Dube tumsaidie kwenye engo gani? Kwa sababu watu wengi wamebase katika namba yake na kweli inamhukumu kwa sababu yeye ni striker na ni lazima afunge.
Ninamhukumu. Mfunge.
Lakini Dube ana advantage nyingi sana kwenye forward line. Dube ana press. Huyo Dube kwenye tukio tunapigiwa mipira ya kona na set pieces, anayoiondoa kwenye box sio kwa mguu, ni header, ni Prince Dube. Dube anakaba man to man. Mpira akipoteza ana uhakika wa kurudisha kwa 80%. Hizo nimewaongezea, wakiwa wanachambua wamchambue pia kwenye engo hizo. Lakini kwenye engo ya kufunga, what I believe for my side, atakuja kufunga.
Ndio.
Lakini hizo advantage naziona kwa Prince Dube, mimi kwangu ni the best. Acha na Prince Dube, kuna wengine ambao wanamsema Max Nzengeli pia vibaya.
Ndio na
Lakini kwa nini kila kocha anayekuja Young Africa lazima first 11 aanze na Max Nzengeli?
panga pangua Max yupo. Ana nini?
Ana kazi yake, anakaba, anashambulia na unaona kabisa effort kwenye kiungo. Max Nzengeli lazima awepo. Kwa hiyo mkiwa mnaongea kwenye engo moja, angalieni na engo ya pili ipoje. Kwa hiyo unakuta anapwaya sehemu moja, sehemu nyingine anatumika. Mimi naamini anakuja kuwa best. Msimu uliopita pia alikuwa the same same kama hivi. Lakini gari lilikuja kuwaka, hizi kelele ulizisikia? Hasikuwepo. Kwa hiyo sisi bado tuna imani na Prince Dube.
Ndio.
Yeah.
Lakini unazungumziaje pia viwango vya wachezaji wengine wote kwa ujumla siku hii ya leo, kipindi cha kwanza kilivyoanza ile moja moja, baadaye matokeo yakaja yakapinduka?
Kipindi cha kwanza kilivyoanza, kuna namna KMC walikuwa wanatulazimisha kucheza kama wao. Yaani huo ni ukweli. Yaani kwamba ile over panicking, yani ile ni una react haraka bila kujua anapeleka wapi pasi, pasi inatakiwa kufika kwa nani. Tukaingia kwenye mfumo wao kwa 20%. Ila Mungu wetu bwana hajawahi kutufedhehesha. Tukapigwa ile shtuka, ile ganduka. Tukaganduka tukacheza mpira wetu. Walituforce na kweli walifanikiwa kwa 20%. Huo ni ukweli. Hata mwenyewe ulikuwa unaona, yani the way wanavyoshambulia KMC kwa uharaka, na sisi tukataka tuishi mule mule. Yani tukipata mpira tupige, hatukujua mpira unaenda wapi. Na makosa baadhi ya wachezaji wameyafanya kweli. Maxi Mpia Nzengeli mpira unatoka kwake imepotea mingi siku ya leo. Lakini tumeshinda. Yeah.
Wewe kama shabiki ukiangalia namna ambavyo timu yako inacheza Young Africans ilikotoka na sasa hivi chini ya kocha mpya, unaridhika na mpira wa sasa hivi?
Hii ndio Young Africa ambayo tulikuwa tunaitaka. Sio kwa sababu tumeshinda 4, ni namna ambavyo mpira unatembea kwenye pitch. Mpira unapita kwenye njia yake. Unaona kabisa build up inaanza nyuma, inakuja kati, inakuja forward line. Ndio Young Africa tulikuwa tunataka. Tulikuwa hatuitaki Young Africa inayocheza red wakati ni mpira wa miguu. Yaani mpira muda wote tunafanya hivi. Kipigo kipigo yani.
Ni hewani.
Yeah, lakini ndio Young Africa ambayo tunaitaka na tunaamini benchi la ufundi lilopo. Bravo kwao.
Neno moja kwa Diarra na clean sheet. Clean sheet kwa Diarra.
Kwanza niseme, unajua tukiwa tunaongea namna ya kushinda, lakini pia na opponent wako uliocheza naye unatakiwa umpe hongera.
Ana hali gani? Ndio.
Young Africa kuna mipira ambayo imechezwa, kipa akawa anatoa kama second balls, kulikuwa hakuna mchezaji kwenye box wa kuiwin.
Kuja
Lakini KMC kidogo ametupa somo. Wakati Diarra amepigiwa ule mpira akausave kwa kuutema kwenye box, Saliboko alikuja akawin ile second ball. Ndo namna ambavyo timu inatakiwa icheze hivyo mkiwa mnashambulia.
Kamalizia.
Mkipiga lazima uende uhakiki imenyakwa, na kama imetemwa nani anaenda kuwin second balls. Bravo kwa KMC.
Kwa hiyo unawapa hongera.
Perfect goal na wapa hongera. Kila timu lazima ijue kwamba kuna muda wa kuwin second balls. Ni nani anaenda kuwin? Ni nani yuko kwenye box?
Mipira mingi imechezwa leo second balls Young Africa kulikuwa hakuna mtu anaye win. Na sio sasa hivi. Mara nyingi pia hakuna mtu anaye win second balls. Lakini KMC, bravo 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 kwao. Saliboko ameweza kutoa hilo somo. Kwenye ukweli unatakiwa uunderline, ameweza kuonyesha.
Amefanya.
Ya je, kama kulikuwa hakuna mtu pale, it means ilikuwa sio goal, lakini amejua kwamba mimi nashambulia, lazima nikahakiki yamekamata kweli au wataiachia. Bravo kwao.
Bwana Kerlyne, kapumzike, jioni njema.
Asante.